Mungu hataki kupewa sadaka iliyo dhaifu, anapenda apewe vitu vilivyo bora, kwa sababu yeye ni Mungu aliye bora kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo unapotoa sadaka, hata sadaka tunapotoa, inabidi kwanza ujihoji ndani ya moyo wako, hii sadaka itampendeza Bwana? Kama unaona inaweza kumpendeza, yani kiwango ambacho hakika kinaweza kugusa moyo wa Mungu, ndio unatoa. Na sadaka yote ukitoa ukiona haiumi, hiyo sio sadaka. Sadaka lazima iwe na uzito moyoni mwako, unaona kama unaumia, lakini unasema naumia kwa sababu Bwana wangu nampenda. Hiyo ndio sadaka inayokubalika. Tena unatoa sadaka ambayo unatoa kwa upendo ndani ya moyo wako na kitu kilicho chema kinachovutia. Sio kila sadaka ni sadaka, mengine ni makapi, ni vilema. Kutoa kitu ambacho hakipendezi ni kilema mbele ya Mungu, na hayuko radhi kuchukua vitu ambavyo ni vilema.
Labda una neno gani sasa kwa wale wanaotoa sadaka kuona kama ni kitu cha ziada, yaani kile ambacho kwake anaona si cha thamani ndo anaona cha kuleta huku, pengine una neno gani kwao?
Neno ni kwamba wanataka kubadilika, hiyo ni dhambi, wanataka kutubu kama dhambi zingine wanavyotubu, kwa sababu Mungu ni mtakatifu na ni Mungu wa ngazi ya juu mno, halinganishi na wafalme wala maraisi wala watu aina yote. Yeye yuko juu ya vyote na yote, kwa anapata utukufu na heshima pale unapompa kitu kilicho bora, kama Ibrahim alivyotoa mwanawe wa pekee, ndio akamgusa Mungu na Mungu akasema, wewe sasa sikuiti tu Ibrahim, wewe umekuwa rafiki yangu. Rafiki kwa sababu kile kilichokuwa bora ndio ulichompa. Vivyo hivyo hata sisi tunatakiwa kutoa vitu vilivyo bora kwa Mungu wetu aliye hai. Ukitoa kwa moyo, Mungu anakubariki, maana fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, na kama ni mali ya Mungu, unapotoa vitu vilivyo bora, na Mungu anajua kukupa vitu vilivyo bora zaidi na kubariki rohoni, mwilini, na kukupa vitu ambavyo wewe hukutarajia. Maana hata akili, ufahamu, maarifa, vyote vinatoka kwa Mungu. Akiona wewe unamheshimu, basi anakumwagia vitu vyote ambavyo ulikuwa umepungukiwa.
Naitwa Faustina Manfred kutoka kwa mchungaji Samson Kameta, na pia kazi yangu ambayo inamtumikia Mungu hapo, uongozi wangu ni mzee kiongozi. Niko hapa namtumikia Mungu kwa ajili ya kumsaidia mchungaji Samson Kameta. Wako watu wengi wanapotoa sadaka hawajui wanatoa sadaka inafanya nini. Sadaka, ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Malaki ile sura ya 3 na mstari wake wa 7 inasema, leteni zaka na dhabihu iwemo chakula nyumbani mwa Bwana, muone kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Lakini watu wengi leo wanabeba sadaka, mfano analeta sadaka iliyochanika, analeta sadaka ambayo imekwaruzika huko, wanaileta kwenye madhabahu. Mungu anachukia. Ukisoma katika Mwanzo tunaona pale Kaini na Abili walileta sadaka. Kaini alileta sadaka yake ilikuwa mbovu, na Abili alileta sadaka yake nono. Sadaka ya Abili ikapata kibali na sadaka ya Kaini ikakataliwa. Sasa kwa wito wangu ya kwamba nataka watu waelewe wanapotoa sadaka wanamtolea Mungu ili Mungu aweze kuwabariki, aweze kuwalinda, awalinde katika kazi zao, awalinde katika wengine wakulima. Anasema atamkemea yeye alaye, hataweza kuharibu. Kwa hiyo wito wangu nipende kuambia watu ambao tumemwamini Bwana Yesu, tulete zaka na sadaka ambayo inakubalika mbele za Mungu, na Mungu wa mbinguni awabariki.
Hizi nyumba ambazo tunazijenga mbinguni hautazikuta. Tumefundishwa hapa. Hautaikuta ghorofa yako wala magari yako wala nini, hutakikuta. Tunavikuta vile ambao ni vitakatifu vinaingia humu kwenye madhabahu ya Bwana. Sasa utafika mbinguni na kuambia wewe, utashangaa kwamba kumbe ni masikini kuliko masikini yoyote duniani hapo unayemuona utakapofika mbinguni siku hiyo. Kwa sababu ya ujinga wako unafikiri mzee Kameta na kanisa lake Inamtosha tu shilingi 500 iliyochanika chanika. Anakuangalia Yesu, ambia sawa. Alafu Mungu alivyo wa ajabu anakupa milioni 1000 anakupa. Wewe umetoa 100 mbovu, alafu yeye anakupa 1000 ili ufe vizuri uende jehanamu milele na milele. Usimlaumu Mungu. Unakwambia mimi. Kwa hiyo nikusihi, kosa hilo usirudie milele. Usirudie milele kosa hilo.
Amen.
Usirudie kabisa, usirudie. Kama unavyofanya kwa wazazi wako, unampa nguo mpya, kila kitu kipya, kwa Mungu fanya maradufu. Mungu anajisikia raha, umemthamini. Ukiendelea kufanya makosa unayofanya utashangaa ndoa yako imekufa, watoto wamekufa, kila biashara imekufa, kila kitu. Mungu anaondoa na Mungu haondoi haraka mpaka ushtuke, kidogo kidogo. Utashangaa unaondoa. Mguu ulikuwa hivi, leo uko hivi. Ulikuwa kimoja kimoja, unakuja kushtuka, ni mweupe, kila watu wanakukimbia. Hautakiwi.